Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya picha ambayo ameiposti Hamisa Mobetto. Baadhi ya mashabiki wamekuja kuuliza maswali yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti picha hiyo. Huyu hapa alikuja akauliza swali lake akisema kwamba hivi Hamisa ana shida gani? Mbona hatulii na wanaume? Hamisa Mobetto ana shida gani? Mbona hatulii na wanaume? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa atakuwa na shida sio bure. Unaambiwa kwamba Hamisa atakuwa na shida sio bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I think anajifilita sana, anajifilita sana mpaka akionekana live tofauti inaonekana ni kubwa sana. Yaani ukimwona kwenye picha na ukikutana naye live unaambiwa ya kwamba tofauti yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawachanganya sana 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 wanaume. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena Hamisa Mobetto ana shida kubwa mno. Oh, ehe. Unaambiwa Hamisa wa Mobetto ana shida kubwa mno. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ukute hata kwenye mambo yetu hajitumi uwanjani, ndio maana tatizo linakuwa ni hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa, maana naonaga anadeti na mtu anasepa kabisa, atakuwa na shida, maana naonaga anadeti na mtu anasepa kama Likiloze kasepa chapu tu. Naambiwa Hamisa Mobetto akideti na mtu anatembea, anatoka kwenye maisha yake kama ilivyokuwa kwa Likiloze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba live ni mzuri sana walai, ana ngozi kama ya mtoto na figa yake nzuri mashallah, maskini labda hajabahatika kumpata atakayemuoa, ila kwa alivyo mashallah, she is too cute. Unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto ni mrembo kwelikweli, hata ukimuona live ni mrembo kwelikweli, ana shape mashallah. Lakini kwa alivyo yeye, unaambiwa labda hajapata mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye anaweza kumuoa. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba hongera zake kama ni mrembo, lakini hana bahati ya kudumu na wanaume. Lakini haya bwana, lakini hadi Mondi Kachovya. Oh, naambiwa hadi Diamond Platnumz Kachovya. Lakini walai Hamisa ndo kama kimbia kuona bwana mwongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wala hana shida, ila maisha tu kuwapa watu kiki ili wajulikane ni kujizalilisha tu, maana ni hatari. Unaambiwa hana shida, ila yeye tatizo lake ni kuwapa watu kiki ili wajulikane. Lakini ukionana naye live ni mzuri mno, labda kama kwa bedi, lakini live ni mzuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wenzio ndio hawataki kusikia ukweli huo. Lakini wanaume hawaeleweki, hata uje ukiwaomba na kupiga magoti watakuacha na kusepa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute sio mtamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikaona live kamepauka sana. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akasema kwamba jifunze Kiingereza, do achana nao, ni tangazo hili. Lakini huyu akaja akasema kwamba hana shida yoyote, ila hata ingekuwa wewe utakaa na mdangaji muda mrefu ili ugundue nini? Sana sana utaingia gharama zisizo na ulazima, na demu mwenyewe kapigwa na watu kibao. Kwa hiyo watu wanatia saini wanapita hivi. Lakini alimdanganya nini kwani? Lakini kweli Kwa uzuri Hamisa ni mzuri mno. Nimekutana naye Zanzibar, ni mrembo, labda vitu vingine. Naambiwa kwa uzuri Hamisa ni mrembo kweli kweli. Hamisa ni mzuri bana. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Hamisa Mobetto ni mrembo kweli kweli, lakini ana shida gani? Mbona hapati mwanaume wa kumwoa? Mbona hatulii na mwanaume? Ni jambo ambalo limeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu naenda kusitia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.